Ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi katika maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko. Baada ya kutembelea maeneo hayo, anatoa rai kwa waliokumbwa na madhira hayo.
Wako baadhi ya wananchi wetu ambao wamejenga katika maeneo yasiyoruhusiwa kisheria. Kule Mbezi kuna wananchi wamejenga kando kando ya mto, na sheria yetu inasema mita 60 kutoka chanzo cha mto haparuhusiwi kujengwa nyumba yoyote. Wako baadhi ya wananchi wengine wamejenga kwenye mabonde, maeneo ya mkondo wa maji, maeneo ya mito, maeneo ya mabonde na mabwawa. Hawa ndio wananchi ambao wamekuwa wahanga wakubwa sana wa mvua hizi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi waondoke haraka iwezekanavyo kupisha madhara yanayoweza kujitokeza.
Viongozi wa maeneo yaliyoathirika wana nini cha kuambia wananchi wao?
Mto wetu umekuwa sasa hivi unazidi kupanuka siku hadi siku. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali iweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Pili, wananchi wengi wamebomokewa na nyumba katika sehemu mbalimbali, tukianzia eneo la kwa Mzee Juma, Sakoveda, na tukiangalia maeneo ya Darajani kule kama unaelekea Shoko na sehemu mbalimbali kama mnavyoona kule kwenye kamera, watu wengine wakidumbukia kwenye maji wakishindwa kuvuka. Kwa hiyo tuko naomba serikali kama serikali kuu itumie mamlaka yake kuwaondoa watu katika sehemu hatarishi na kuweza kutujengea miundombinu iliyokuwa imara.
Watu wameathirika kiasi kikubwa, wakiwemo mtaani kwangu na mtaa wa jirani. Kuna baadhi ya vitu vingi tulivyoviokota, milango, madirisha, mafriji, ma TV pamoja na kuta baadhi za majumba tumeziona huko. Hatujabahatika mpaka sasa hivi kupata maiti tu ambazo kwamba zilizotoka sehemu ya jirani, lakini kiukweli hali halisi watu walio wengi wameathirika kiasi kikubwa sana.
Naam, kama unavyoona ni moja ya athari za mvua ambazo zimenyesha toka takriban siku mbili tu katika jiji la Dar es Salaam. Na huu ni mto Mpiji na hii ni barabara ambayo imekuwepo hapa kwa miaka mingi, lakini kwa sababu ya daraja dogo ambalo limeshindwa kuhimili maji limeweza kubomoka na kuona kama hivi unavyoona, ambapo hakuna mawasiliano kati ya upande wa kwanza na upande ule wa pili.
Mvua hizi pia zimesababisha athari kubwa katika miundombinu ambapo jumla madaraja matatu yamevunjika na kusababisha ukosekanaji wa huduma mbalimbali ikiwemo umeme.
Mpaka sasa nimetembelea madaraja yasiyopungua matatu. Daraja kubwa ambalo mnaliona nyuma hapa ambalo limekatwa kabisa na maji na hakuna mawasiliano kati ya pande mbili. Lakini liko daraja linalounganisha kata ya Mbezi pamoja na Kawe ambalo na lenyewe tumeona viashiria vya maji kuanza kubomoa kingo, na kama hatua hazitochukuliwa basi daraja linaweza likaenda na maji. Au barabara ya Bagamoyo ambayo mpya ile inaweza ikakatika mawasiliano. Lakini liko daraja letu ambalo tulilijenga kwa ushirikiano na Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika eneo la Mbweni, na lenyewe tulilijenga kwa zaidi ya milioni 700, na lenyewe tayari kingo zake zimepasuliwa na maji na halipitiki tena.
Naam, kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa. Huduma za umeme pia nazo hazipatikani kwa sasa, kwa maana nguzo pia zimekatika na kudumbukia. Madhara mbalimbali pia, kuna supermarket ambazo zilikuwa maeneo ya jirani pamoja na nyumba ambazo zilikuwa maeneo haya pia nazo zimebomoka. Kutoka eneo hili, mimi naitwa Baraka Ngofira wa Mlimani TV.